Akoaje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako.
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he has nothing, hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote. Biashara nataka kuenda kuona kwenye umeweka saa hii.
Anataka kuona biashara hiyo yenye ulitumia.
Tunatoka na wewe hapa saa hii tuende tuone biashara. Na hiyo mambo ya wedding tumecancel. Hakuna kitu kama wedding tena. Siwezi fanya wedding na wewe sababu nilikuwa nafikiria na kujua, kumbe sikujui. I know nothing about you.
Wewe ulikuwa unanisaidia?
Ni nini sijakufanyia kwa hii maisha?
Wewe ulikuwa unanifanyia nini? Juu huyo mtoto uliniachia kwa nyumba, ningempeleka wapi?
End month na kutumia pesa unalipa nyumba.
Na kama mama alipata solution unanishautia hapa, ningefanya nini?
Chakula na kufanyia shopping ya mwezi mzima.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nimesema wewe uende.
Naenda wapi sasa?
Nimekuambia utoke uende.
Aende, huyu ni mgeni wangu, hakuna mahali anaenda.
Huku ni kwangu, tebu toka uende. Si huku ni kwangu.
Hawa ni wageni wangu, ni mimi nilimleta.
Hii nyumba ni toka uende.
So mi naenda wapi?
Nimesema hii nyumba ni yangu na utoke uende.
Si ungenifungulia basi mimi nitoke basi mimi niende.
Hakuna mahali anaenda.
Tebu atoke aende.
Aende wapi? Huku ni kwangu.
Sasa ukinifungulia
Wewe ndio ulimleta hapa. Umejifanya wewe ndiye mwanaume wa boma, mimi ndiye nimekuwa kama bibi.
Huku ni kwako ama ni kwangu? Ni kwako ama ni kwangu?
Mimi ndiye nimekuwa bibi wa hapa, si ndio? Na wewe ndiye bwana, si
Si tumesema upeane
Nimesema simu
ndio?
simu.
sipeani. Ni nini sipeani? Simu ni yangu.
Sasa upeane simu hii maneno ishe.
Simu ni yangu na ni mimi. Nikibai ulikuwa? Si wewe umekuja juzi?
Sikatai siku.
Nimekuleta huku juzi.
Simu utapatiana, utaipatiana.
Nimesema muachane na simu yangu. Sipatiani.
Sasa unaniambia ushinde ukiniambia ulinileta huku
Utalia.
Sasa ni nini?
juzi.
Simu si ni yangu.
Peana simu.
Simu tu.
Ndio tunataka saa hii.
Wewe patiana simu. Patiana simu. Sasa unaenda wapi?
usidelete kitu madam. Nisaidie na simu.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Si ameenda kufinya finya hiyo simu yake.
Ulikuwa unafanya nini? Patiana simu, weka password.
Simu tu ndo mnataka.
Peana simu saa hii tujue ukweli nini.
Shika. Kwani simu iko na nini?
Umepea supeane tugojee basi.
Si uchukue.
Nini na nini umetoa wakati umeenda pale? Nimeona
Hakuna. We kwanza na hata hujakuwa huku hiyo long. Umekuwa huku. Hiyo time yote hujakuwa huku.
sijakuwa huku lakini ndio
Hizi maua zote.
na
Unajua mtoto akifanya graduation ulijua? Ulituma anything?
silikutumia pesa na mkafanya na graduation.
Nikakupigia simu, ulichukua simu yangu. Wewe na wewe ni nini unajua huku? Nikulishe, nikupee kila kitu, hata kitu ya kuoga ni mimi nakupea hadi mafuta. Na unanishautia huku kinini mdomo yako hapa. Ni nini mnajua about hii nyumba? Hizi matebo zinakaa aje?
Na unasema usijui ati mimi ni malaya.
Huku ni nini unatokanga kama umefanya ukitoka kwa hii nyumba?
Mimi na wewe nani anafaa kuwa anajua umalaya?
Si uniwekee password basi.
Mimi nimetoka ushago unaniambia ati sijui nimekuja nikafanya umalaya aje?
Nimesema huku kwangu utatoka.
Mimi na wewe nani amekaa Nairobi?
We mwanaume nakuuliza.
Mimi nimetoka ushago, yes, katai.
Kwanza nimejua kuna kitu mna
Nilikuletea huyu mwanamke ndio upate mtu wa kunichunguza
Umenilisha, umenini, nikuja kama nimerarukiwa.
Kwanza
na yeye, si ndio?
Haina shida.
nimejua kuna kitu mnafanya mkoa wawili.
Nilikuletea huyu mwanamke ndio muongeage na yeye.
Kile ambacho mnafanya mkoa wawili tunataka kujua kutoka leo.
Kitu gani?
Naniambia
Kitu gani?
Amesema
nilikuja hapa
Wewe unajua aje huku?
kuna vitu mnafanya.
nimerarukiwa, eh.
Nimekuuliza unajua aje? Ni nini unasaidianga nayo?
Huwa mimi nimekuwekea mpaka biashara.
Unanisaidianga? Hata unisaidiangi. Unisaidiangi mimi.
Ni mara ngapi sijakutumia pesa wewe?
Mimi unisaidiangi.
Ni pesa ngapi nimekutumia kwa mwezi?
Ni gani ulituma?
Kwa mwezi nakutumia pesa mara ngapi?
Mtoto alifanya graduation, ulijua? Hizi viti ni mimi nimenunua huku.
Nilikutumia pesa ngapi?
Zenye uliacha unauliza ziko wapi?
Pesa sikukutumia.
Huku nitumie.
Mbona ninyamaze?
Ninyamazie ama nikutandike?
Mbona ninyamaze?
We, utapack vitu zako uende.
Haina shida, nitapaka na nitatoka.
Ama uniambie kama unataka kukaa huku.
Mbona ukainstall WhatsApp nini?
Hakuna WhatsApp natumianga. Wewe unaona WhatsApp hapo?
Utumiangi WhatsApp. Utumiangi. Mbona ukachukua simu ukaenda huko kando?
Kwanza zile vitu huwa mnafanya mkoa wawili ndizo ninataka kujua ni nini na nini.
Vitu gani? Tena unajua tunafanya wawili.
Sababu huyu anakuita malaya na wewe
Na amesema wewe ndio mnaitana malaya nyinyi wawili.
Na ananiita malaya.
Nataka kujua nini ambayo huwa mnafanya wakati siko hapo kwa hii
Malaya mkubwa mimi.
Ni yeye si mimi.
nyumba.
Yeye ndo anakuanga malaya huyu.
Mimi. Yes, yes.
Na yeye anakuanga malaya na wewe unakuanga, anasema pia wewe.
Mimi sikuangi malaya.
Mimi ndiye malaya, si ndio?
Amesema nyote mnafanya malaya nyinyi wawili.
Mimi ndiye nimetoka ushago nikakuja nikakufunza umalaya, si ndio?
Nataka
Na yeye ndiye nimepata Nairobi.
Tabu nyamaza wewe.
Mbona ninyamaze?
Nyamaza mdomo.
Nitatoka niende.
Na hata kukulisha ni mimi nakulishanga hapa.
Nitatoka niende. Si umeniambia nitoke.
Hawa wanaume hawakulishangi.
Nitachukua vitu zangu na niende.
Na venye wewe ni mkubwa, huwezi lishwa, huwezi hata jitetea kwa mwanaume akulishe.
Yes.
Toka kwangu uende. Tabu toka kwangu uende na upaki vitu zako uende.
Nitatoka tu. Nitatoka tu saa hii. Nitatoka tu saa hii.
kwanza hizo vitu hizo kwanza vitu umejitokeza hapo.
Tabu wewe na wewe na nyama malizani na simu yangu nipe.
Nataka mama yako akuje na mtoto wangu.
Wewe Tabu acha kuingiza mamangu hapo.
Akuje.
Acha kuingiza mamangu.
Ndiye atakuja nimpatie msichana wake.
Mamangu na simu anaingilia wapi? We, acha kuingiza mamangu.
Ndiye atakuja hapa nimpatie msichana wake vile nilimchukua, kwa sababu hatuwezi endelea na huko unafanya hizi biashara.
Siendi. Siendi.
Kwa una hasira,
Mimi
Na uache kuingiza mamangu kwa biashara zako.
hasira. Na simu nakataa nayo.
hiyo
Na watu wako tabu utatoka na wao.
Unaniita malaya.
watu hakuna mahali wanaenda.
Hakuna kwenye mamangu anaingililia.
Jione hasira, hasira, hasira,
Hakuna kwenye anaingililia.
Atakuja nimkabidhi msichana wake vile nilimchukua, kwa sababu kama hiyo ndio kazi uliamua kuingia kufanya, hiyo mimi siwezi kaa na mwanamke kama kwa maisha yangu.
hasira.
Hizo vitu umeingia hapo, mimi sikuwa natarajia unaweza kuwa hivi. Nimekuwa nikiona ukuwa mwanamke mzuri.
Sasa juu umeambiwa hivyo unaamini? Unaambiwa hivyo na unaamini?
Siwezi amini.
Unajua aje ukweli yake?
Unaingia
Wewe ushainiona, ushainiona. Wewe ni wewe unanunuanga.
mpaka una delete WhatsApp.
Unanunuanga ndio ujue mimi ni malaya.
Mbona una delete kila kitu kwa simu kabla upatiane?
Simu nimekitebu mimi situmiangi WhatsApp.
Na unamuuliza kama yeye anakuonanga na juu mimi unaniita malaya.
Situmiangi. Wewe nyamaza wewe, nyamaza wewe.
Utu tunapiganga malaya na wewe. Tunapiganga malaya na wewe. Ndio niambie mimi ni malaya.
Hii imeandikwaje? Hii imeandikwaje?
36K Dooogy. Eh?
Ni mbwa gani unauzanga?
Kwani unauza umbwa? Babe, after all those years.
Jibu.
Hiyo miaka yote bado unaweza ona ufanye hivyo. Nimekuwekea mpaka biashara. Huwezi ridhika.
Kwani umenyamaza? Si ulikuwa na kelele sana ya kuongea?
Yaani mimi wakati niko mbali nikijaribu kutafuta pesa nitavile nitasupport maisha yako.
Ah, jibu hiyo. Jibu.
Hizo ndizo vitu
Wewe
Oh.
unaweza kufanya.
unanisaidianga?
Mimi mpaka nikakuwekea biashara.
Naona, soma hii. Unasema? Let's.
Let's talk much on WhatsApp.
Kwani mdomo imehama?
Yaani uko na WhatsApp na
Unasema utumiangi WhatsApp.
Mimi sina WhatsApp.
bado
Ni nini? Si uangalie hapo wako.
na umetext mtu kamwambia na umemtext ukamwambia muongee WhatsApp.
Na si umesema huna WhatsApp? Na umenyamaza.
Nimesema sina WhatsApp.
Na wewe ongea venye ulikuwa unaongea.
Umedelete.
Hizo messages.
Alpha ni nani? Alpha ni nani?
Jibu.
Alpha ni nani? Tuambie kwanza.
Usinyamaze, endelea tu na ile kelele ulikuwa nayo.
Alpha ni nani?
Alpha nani mwenye unauzia 36K?
Kelele tu. Mimi malaya, mimi ni malaya. Kwani umenyamaza na venye ulikuwa unaongea?
Ndio sababu nasema unaendanga mjengo.
Lakini unisaidiangi.
Sasa hiyo ndio mjengo.
Si unisaidiangi, uliniachilia kila kitu, unataka nifanye nini?
Unataka nikusaidie na nini tena kuliko vile nimekufanyia?
Uliniachilia kila kitu nifanye nini? Hii nyumba ni mimi nilipe.
Okay, hii ni biashara gani? Na kwa nini unasema utumiangi WhatsApp?
Ila ni mara ngapi sijakutumia nyumba end month?
Mimi situmii WhatsApp.
Let's talk much on WhatsApp.
Nikutumia pesa kwa nyumba, nikutumia pesa end month ulipe, hiyo ni kumaanisha ni wewe umelipa.
36,000 doggy. Hii ni mambo gani seriously?
Ndio sababu ulikuwa umeficha simu hivyo, si ndio?
Simu gani?
Umeng'ang'ana kuificha hiyo vyote.
Mimi situmiangi WhatsApp.
Message za WhatsApp ziko wapi? Kwa nini umeuninstall?
Mimi situmiangi WhatsApp na nimekwambia situmii WhatsApp. Unasikia? Nimesema hivyo na ulete hii simu yangu hata wewe. Tabu toka uende wewe.
Utumie.
Madam, hapana mimi.
Leta hii simu yangu. Ni yako ama ni yangu? Toka uende. Toka nje uende na ulete simu yangu.
Wewe wacha kusumbua mgeni wangu.
Tabu mwambie lete simu yangu, ni yake. Leta simu yangu wewe.
Wacha kwa rasi kuwa real. Wacha kusumbua mgeni wangu. Kama umefanya vitu, kama
Mgeni nini? Alete simu yangu.
Unatoa hiyo fujo yote ya nini?
Ah, niachilieni na mlete simu yangu.
Unataka simu?
Ni nini?
Tushapeana simu, si ungojee.
unamfukuza mahali na hata mimi nakufukuza leo. Unamfukuza kwangu.
Mimi hakuna kwenye naenda, huku ni kwangu na ni mimi nalipanga.
Ananifukuza. Kwenda nitaenda madam. Kwenda nitaenda. Sawa?
Tebu leta simu yangu wewe.
Wacha
Leta simu yangu. Tebu niachilie.
babe, babe, nitakupiga kofi.
Niachilie. Nipige, nipige.
Mimi nitakupiga.
Nipe simu yangu. Na nimesema watoke kwa nyumba yangu waende. Tebu watoke waende.
Kaa chini.
Ah, niachilie.
Kaa chini.
Niachilie, watoke kwangu waende. Wewe leta simu yangu
Kaa chini.
Hakuna simu.
wewe. Leta simu yangu. Leta simu yangu.
Kaa chini babe.
Niachilie, ni nini?
Kaa chini, kaa simu, kaa chini.
Niachilie. Simu ni yako ama ni yangu?
Nataka kusikia nini?
Uko na simu yako?
Bosi wangu ni nani?
Nataka kusikia nini ambacho umekuwa ukifanya.
Bosi wangu ni nani?
Bosi wako ni nani?
Wewe tabu nyamaza wewe. Unaongea sana. Wewe tabu toka uende.
Madam, hebu achana mimi.
Toka uende.
Unataka kupiga unapiga mgeni wangu?
Toka. Tabu atoke.
Eh?
Ah, niachilie, toka wewe.
Wewe. Unapiga mgeni wangu?
Ni nini? Muachilie. Niachilie.
Uko na
You lack respect.
Ah, leteni simu yangu. Ni nini?
usijibu tu maswali yenye tunakuuliza.
Leta simu yangu na utoke uende.
Jibu maswali.
Ah,
Umekosa adabu.
Bosi wangu ni nani? Wewe unamjua?
nipe simu yangu wewe.
Bosi wangu ni nani?
Ni nini?
Ni mtu ni bosi, wewe
Ingia hapo upange vitu
Siaseme,
unamjua?
zako uende.
Wewe si utuambie hata wewe kama unamjua.
siaseme, si ni simu yake. Simu ni yake, ajibu.
Yeye ni yeye, ni anaongea na wao.
Bosi wangu ni nani? Tuambie bosi wangu ni nani? I'll be paying you in a commission. Hivyo ndio alikwambia.
Wewe nyamaza. Na uende.
Wewe nataka upigie mamako simu mwambie akujie kwa sababu
Tabu nyamaza na uende wewe.
Mbona nyamaza? Si umesema mimi ndio naongeanga na yao.
Tabu nyamaza na aende.
Wacha asome messages nini?
leo hii huwezi lala hapa. Hiyo nakwambia ukweli. Pigia mamako simu mwambie ukujie ama utoke ujue kwenye utaenda.
Tabu acha kuingiza mamangu hapo. Sasa unaona vitu zenye umekuja kuleta huku wewe?
Mtoto wangu akae kwenye yako, nitamlea akiwa huko.
Haina shida.
Unaona vitu zenye mnakuja kuleta huku, tabu leta simu
Ukweli hata ijitokeze.
Hiyo ndio tabia umekuwa ukifanya.
yangu.
Hakuna simu nachukua.
Na nilikuambia watu wanakuja kuharibu ndoa za watu na
We, msichana.
Sasa hiyo ndio tabia umekuwa ukifanya.
usikii.
Msichana tuambie ukweli.
Tabu
Wakati si kwamba
Hebu mwambie akae pande hiyo.
toka uende wewe.
Sababu mimi sitaki kisirani yake.
kaa huko.
Mimi nataka tujibu. Mnafanya kazi gani nyinyi?
We bro, ni nini mbaya?
Kaa huko,
Hizi ndo kazi
Spani ya nani?
jibu swali.
mnakuja kufanya huku. Na nilijua tu we, nilikwambia
Spani ya nani?
Jibu swali.
watu wanakuja kuharibu.
Spani ya nani?
Wacha mambo mingi, jibu swali.
Yake.
Nyamaza wewe.
Spa ni ya nani?
Ni yake.
Na kwa nini huyu mtu anasema ni bosi wenu? Bosi wenu kiaje?
Muulize, si messages ni zake.
Wewe hata wewe unatuchezea. Tuambie ukweli.
Na achezea aje?
Spa ni ya nani? Ni kuandikwa mmeandikwa ama ni yake?
Si ni yake? Muulize.
Biashara yenye nimewekea iko wapi? Hata sijaenda kwa hiyo biashara.
Hawa watu wameandikwa.
Hiyo biashara hujaienda, ushaiona?
Sijai kanyanga kwa hiyo biashara.
Ushaiona ni ya kala gani?
Nyamaza.
Ushaiona?
Hapana.
Tabu tokeni nyinyi.
Ushaijua iko area gani? Hujaijua, si ndio?
Hiyo biashara nataka kuienda kuiona saa hii.
Na wewe unajua umemwekea kazi, si ndio?
600,000.
Si umemwekea kazi. Na unajua spa ni ya kala gani? Unajua kwenye iko?
Hapana.
Ehe. Ajibu maswali.
Nataka hiyo biashara unipeleke saa hii hii.
Hebu kaa chini.
Nataka kwenda kuiona.
Fei, kaa chini. Hebu nikuulize. Hakuna spa.
Aulizwe, si yeye ndiye mwenye kazi.
Unataka kumaanisha hiyo kazi nilikuwa
Nyamaza wewe.
Na pesa si ni yeye alipewa?
Nyamaza na uache kujifanya venye unajua sana.
unataka
Pesa si ni wewe ulipewa?
Utatoka uende. Si mimi nimekuhost.
wewe nyamaza.
Ujibu swali.
Hiyo time yote nimekupea hadi chakula unashauti kimdomo hapa na unarukisha
Nyamaza.
Haina shida, si ni
mdomo yako hapa.
Nakuuliza swali.
yangu.
Wewe unataka kumaanisha hiyo biashara nilikuwekea hujatoa?
Nipige! Ulinioa unipige, nipige.
Hiyo biashara hujaweka? Eh? 600,000 ulipeleka wapi?
Huyo mtoto mwenye ako na mama unajua anakulanga nini?
Ajibu
Nakuuliza
Unajua anakula
maswali.
swali.
nini? Dawa unakujua na kunywa pesa ngapi?
Nakuuliza biashara uliweka wapi?
Unajuanga akienda hospitali?
Nataka tuende kwa hiyo biashara saa hizi. Nipeleke saa hii tuna
Huyo mtoto unajua anakulanga nini?
Mpeleke kwa
nakwambia nataka
Unajua?
hiyo biashara.
wewe nataka kuona biashara saa hii. Sitaki mdomo.
Mpeleke kwa hiyo biashara aye.
Biashara nataka kuiona leo leo. Mimi nikupatia pesa
Suko na mioto sana, ongea. Sema kwenye amesema anataka
Sio mtoto anakula na anakunywa.
sitaki,
Anakula, anaendaga hospitali.
kupelekwa kwa biashara.
nataka kujua biashara iko wapi.
Si wewe ndio ulienda kuzaa kiwete?
Si wacha maneno mingi,
Nilikwambia
Wewe ndio ulienda kuzaa kiwete alafu unanishautia hapa.
mpeleke kwa biashara. Peleka kwa biashara.
nakwambia unataka unipeleke kwa biashara, wachana na maneno mengi.
Siendi.
Na tena utoe hiyo risiti.
Wewe nimeuliza hiyo pesa unajua.
Risiti yenye ulianza kazi nayo upeane.
Wewe nyamaza wewe.
Na pesa nimekuwa nikutumia pesa kila mara, wakati una kila siku ukikaa unanitisha pesa.
Unatumia nani?
Biashara nimekuwekea hapo.
Mtoto unamtumianga nini?
Saa hizi hata ukuja hapo unaniambia nikulipie Uber.
Huyo mtoto anatumia pesa ya hospitali. Anatumia pesa ya kupelekwa hospitali. Anakula, anakunywa. Unadhani anakula nini?
Alafu na hiyo pesa unatafuta kwa mtandao ndio unampeleka nayo. Kila wakati unakaa ukinisumbua na simu, tuma pesa mtoto hiki mtoto kile.
Na si ulikuwa unanifukuza.
Na sasa biashara hiyo biashara nataka kuiona leo. Kama nakwambia na kuhakikishia kama hakuna biashara, ulali hapa leo.
Juu mtoto anakula na anakunywa, anakula nini?
Lazima hiyo ni shinda yako, mtoto nitalea akiwa kwa wenye yuko.
Baba Mike amesema anataka kwenda kuona biashara.
Wewe ni wewe ulizaa kiwete na usiniambie.
Pele.
Ni sawa mtoto atakaa.
Mtoto ndo alikula.
Alikula nini biashara? Eh? Mtoto alikula biashara 600,000 yote ikaisha. Hapa.
Who is mom? Mom ni nani?
Ni mamangu.
600,000 ulimtumia nini?
Uko na 600,000 ya kutumia mama yako.
Si wewe ndo ulizaa kiwete?
600k.
Mimi nilikwambia uzae mtoto anakaa hivyo. Ningefanya nini?
So ulimtumia 600k apeleka mtoto wapi?
Ulimpeleka kanisa.
Eh?
Kanisa na 600,000.
Si waliitishwa na pasta?
Dhabihu ni ya nini? Ukisema dhabihu.
Si walikuwa wanatoa dhabihu. Juu mtoto aliniambia ni kurogwa amerogwa.
600,000 ukatumia ukapatia mama yako apeleka pasta.
Si ni mama aliniambia hivyo. Aliambiwa hivyo na pasta. Ningefanya nini?
Na hujai niambia.
Hey. Dhabihu ya nini?
Hebu pigia mama yako simu hapo kwanza, namuhitaji hapa saa hizi.
Wewe acha kuingiza mama. Acha kuingiza mama kwa hiyo story.
Si amesema upigie mama.
Ulimpatia pesa yangu. Nataka kujua pesa yangu.
Ni mtoto wako alitolewa.
Hiyo pesa naitaka saa hizi.
Nilitoa dhabihu.
Nataka pesa yangu.
Dhabihu ya kufanya nini?
Dhabihu ni nini unaita dhabihu hapa 600,000?
Nilitoa kanisa.
We ile kazi mnafanyaga unakuwa umeandikwa ama ni kazi yake?
Hebu muulize.
We atujibu, wewe ndio nimeuliza.
Hakuna swali najibu kama yeye haongei.
We ni kazi ni yako ama ni kazi ya kuandikwa?
Kazi ni yangu.
Kazi ni yako.
Twende unipeleke kwa hiyo kazi saa hizi.
Unaweza tupeleka kwa hiyo kazi?
Hapana.
Kwa nini na ni yeye alikuwekea hiyo biashara?
Ni nini tena mmetoka kwa marriage, tena mmeingia kwa simu, tena mko kwa kazi. Ni nini? Tabu we bro, toka. Toka
Wewe
Shika bro, shika simu.
sasa, toka.
Hiyo simu
uko na vitu mingi sana.
It is too much now, toka.
usipeane, kaa nayo.
Hii simu hata naweza ivunja vunja.
Vunja, ni wewe ulinunua.
Pesa unafikiri si hiyo pesa nilikupatia 600,000 naweza nunua simu kama hizi ngapi?
Tabu tokeni hata tokeni sasa. Tokeni sasa. Tabu ambie watoke.
Unapewa 600,000
Waambie watoke.
Unaharibu maisha yako, unajua vile utateseka.
unatumia mamako ikiwa ya dhabihu.
Nikikutoa hapo nikikutoa mtoto nitalea akiwa kama kwa mama yako ama mama
Unateseka, mtoto ateseki?
Mtoto wako kana shida gani?
yangu.
Ni mgonjwa wapi?
Si anajua. Ni nini hujui about mtoto?
Lakini mtoto sasa ulimpatiana pesa
Ulikuwa unataka nifanye nini? Juu uliniacha na yeye ningempeleka wapi?
mbona huku niambie, huku nipigia simu niambie?
Ningepeleka wapi juu uliniachia?
Unapelekea pasta pesa hiyo yote ndiyo aponye mtoto. Alimponya? Eh? Mtoto alipona, si ndio?
Wewe ile kitu mimi nataka uambie mama yako pesa yangu naitaka. Umesikia? Mtoto wako kama mama yako atakaa na mtoto wangu nitapatia mama yangu akae na yeye. Pesa yangu naitaka na biashara nataka kwenda kuona kwenye umeweka saa hii.
Anataka kuona biashara. Hiyo yenye ulitumia.
Tunatoka na wewe hapa saa hii tuende tuone biashara. Na hiyo mambo ya wedding tumecancel. Hakuna kitu kama wedding tena. Siwezi fanya wedding na wewe sababu nilikuwa nafikiria na kujua kumbe sikujui. I know nothing about you.
Wewe ulikuwa unanisaidia?
Ni nini sijakufanyia kwa hii maisha?
Wewe ulikuwa unanifanyia nini? Juu huyo mtoto uliniachia kwa nyumba ningempeleka wapi?
End month na kutumia pesa unalipa nyumba.
Na kama mama alipata solution unanishautia hapa.
Chakula na kufanyia shopping ya mwezi mzima.
Ningefanya nini?
Ukitaka kila pesa, credit, kila kitu na bado unaingia kwa mtandao kuomba wanaume pesa. Na kuwekea mpaka biashara. Kila kitu ukitaja hata manguo, pesa ya kwenda salon, unaniitisha.
Pesa gani unanipeanga? Kama zako hazitoshi nifanye nini?
Hazitoshi kwani unahitaji pesa ngapi?
Wewe zako si unatumianga huyu msichana?
Msichana, wewe simtumii pesa, namtumia pesa ngapi?
Na mnaongelelanga nini na
Ananitumia pesa gani?
Ni wewe nilikuwa naongea kuhusu
yeye kama
Ananitumia pesa
wewe.
Tebu kwanza ambia hawa watoke waende.
gani yeye yenye ushaiona kwa simu yangu?
Tebu tu kesi hiyo kesi baadaye.
Sasa watu wanatoka na ni wewe wanatoka, hatuwezi kesi na wewe tena.
Hiyo kesi ni yetu, sijui hata wanaingililia wapi.
Hiyo ni wewe unatoka unaenda, mama yako akuja hapa, mnipatie pesa yangu.
Tebu watoke kwanza. Tebu watoke. Si umejua kenye ulikuwa unataka kujua? Tebu watoke.
Nimejua kila kitu na
Tebu acha watoke.
watoke kwa nini?
Umejua kila kitu yenye ulikuwa unataka kujua, si ndio?
Wanatoka kama kuna mtu anatoka ni wewe unatoka unaenda unatuacha na hawa. Kwa sababu hapo moving forward mimi sioni tukienda na yeye mahali.
Unauzanga 36,000.
36K. Na ni mtu nimewekea biashara. Ni mtu ananitisha pesa kila wakati.
Na Baba Mike nasimwambia kupeleke kwa hiyo kazi.
Hiyo kazi ndio nataka kuona.
Wewe juu umetoka hiyo kazi, ni kazi gani mnafanyanga?
Na ulikuwa kazi hata nikupigia simu, si ndio? Ukaniambia nikulipia mpaka Uber, kazi yenyewe ingelipa kazi, ingelipa Uber ukuje. Lazima hiyo kazi nione. Kama sitaiona hiyo pesa yangu naitaka ukuje umewekelea kwa mkono hapa. Mtoto wangu nitalea.
Mi pesa nilitumia. Si nimekwambia nilipea mama.
Ulitumia na nini?
Akaenda kupeleka kanisa. Sasa ningefanya nini?
Uende uambie mama yako, mpigie simu mwambie akuje aitisha pesa.
Nimwambie na wewe juu ulei mtoto afanye nini? Huyu mtoto anakula, anakunywa na anatumia dawa.
Sina kutumia pesa kila wakati. Ni mara ngapi kwa mwezi unaniitisha pesa mara kama 10?
Pesa gani kama itoshi? Hii ni town. Hii ni town unatumia mtu 200 afanye nini nayo?
Nimekutumia 200 mara ngapi? Kama umenitisha urgently kama ya credit nakutumia 200.
Ah.
Wakati mwingine nakutumia pesa ya kulipa nyumba, kila kitu.
Tebu kwanza achana na hiyo story. Tebu ambia hawa watu watoke. Si nilikwambia hawa watu watakuja kuharibu tu, wataharibu tu.
Wanaharibu kwa sababu najua kila kitu.
Na hiyo ndo kazi yenye wanafanyanga na usikiangi hata nikijaribu kukuambia kitu huwezi sikia.
Kwa sababu najua zile vitu unafanya si vitu genuine.
Vitu gani? Tebu ambie watoke.
Unafanya kama saizi unaingia
Tebu ambie watoke. Hii nyumba tunakaanga wawili.
huku unajua ata retrieve
Jesse, hebu tuende.
Tebu ambie watoke. Tebu ambie watoke. Nilikuambia the beginning tu.
huku unajua ata retrieve messages
Nilikuambia beginning. Hawa watu wataharibu.
kwa sababu unajijua we mwenyewe huko straight. Kuna vitu kama hizo vitu unafanya za kuuza online sijui 36K. Unapata kila uko na clients uko kwa WhatsApp group. Na unaingia TikTok huko kuuzia watu.
Mi situmiangi. Situmiangi TikTok na nini.
Na hizo mitandao za dating sites
Sasa unajua aje kama wanaongea ukweli? Hii simu yangu naiona ikiwa na vitu kama hizo.
iko si umedelete.
Si umedelete.
Na watu wanarifaa wanasema WhatsApp.
Wewe tebu bro nyamaza. Unajua aje nimedelete?
Unamwambia nyamaza na ni wewe umedelete.
Tebu nyamaza wewe.
Umedelete.
Nimedelete
Nani haoni
Si
nini kama
hujadelete?
wewe ndio umedelete hiyo simu na ukainstall WhatsApp nini?
hajaziona? Tebu nyamazeni.
Unasema
Bro,
Na nimesema mtoke kwangu.
hakuna.
fungulia mlango tuende sisi.
Kwa sababu unaona sisi ni wajinga hatuwezi jua, si ndio?
Tebu fungua waende. Tebu fungua, fungua waende.
Fungulia mlango tuende.
Tebu fungua waende.
Hii simu sipatiani.
Tebu fungua waende.
Hii simu ni heri hata nipeane.
Tumiangi WhatsApp, WhatsApp, tumiangi.
Fungulia tu mlango tuende. Nani haoni unatumianga WhatsApp tu?
Na unakaa kando una delete.
Kama utahitaji kufollow up chochote uniambie. Simu ndio hiyo, amedelete WhatsApp. I install hiyo WhatsApp ndio tujue ukweli wote.
Yaani nimekuwa nikiishi na mtu kama huyu kwa nyumba na sijui.
Rudisha WhatsApp.
Tuteremsha tufikisha pale chini. Siwezi taka tujipate kwa shida kwa huku kwako.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.